My guys, Kanyari rushes to court to stop the candle lighting at CFF and in fact creates his own candle lighting at his own church. Mchango sio 310. Kanyari bado anawakimbiza. Today is today. Today it's on 16th on Sunday, whereby there will be a candle lighting pale CFF led by Bishop Wanderi. But before that, there's some particular dramas happening behind the scenes. Ni venye watu wengi wamekatazwa kuzi expose. But who is Eve Media Kenya? Sisi hata ikue nini ama nini, lazima tu expose. Because why is Pastor Kanyari trying to block the CFF candle lighting? In fact, na ndio ilikuwa imeandikwa kwa media. Na wakitangaza, walitangaza pamoja, wakasema hata Kanyari alikuwa hapo, na Tash alikuwa hapo, wote wakatangaza candle lighting itakuwa pale CFF. But today morning, Pastor Kanyari sijui ameamka na mood gani, amesema no, first of all nitakuwa na whole morning service pale kwa kanisa langu, and after that we will do our own candle lighting and we will make it bigger for content creators to attend. Sasa watu wamekaa hapo wako confused, tutaenda kwa Pastor Kanyari ama tutaenda CFF. Remember the burial, it is on this particular coming Thursday. Lazima nikae nikiwakumbusha, itakuwa pale Mugumo Estate. So my guys, but before that, nataka kujua Kanyari anakuanga nomo. Leo Kanyari anaweza kuwa mood poa, alafu kesho akuwe na mood ingine tofauti. Majuzi tuliona amekimbia kwa koti kusimamisha Tash kuchukua watoto wake. Okay, that was, hiyo ilikuwa ina make sense because Kanyari alikuwa na try kufightia watoto wake. But ya hii ya leo si drama. Ati unakimbia kusema ah. And as of now, nimeona Kanyari alikuwa ameandika post ambayo amerudi akaitoa. Alikuwa ameandika pale kwa Facebook that today we will be having our own candle lighting at my own church. I truly loved Bettybayo. So alikuwa ameandika hivyo alafu tena akaifuta moments later. Lakini mimi najiuliza, Kanyari ni shida ako nayo ama he is not okay? Ama this particular guy is trying to pretend? Because mi naona kila mahali Kanyari is fighting for attention. Ukikaa kaa hii, oh, ashaanza kuripuka na video zake za drama. Matanga itakuwa kwa kanisa yangu, nitapata pesa ya mchango. My guy, pesa ya 310 hujamaliza. And for those who don't know that Kanyari alicon watu kupitia scandal kubwa ilikuwa inaitwa 310. Alikuwa anatumia a Bible verse inaitangwa Malachi 3 verses 10. Inasema hivi, watu wangu wa power, mi siendangi church sana, but najua venye inasema. Inasemanga, leteni vitu zangu kwa kanisa langu, leteni na mimi Mungu nitaibariki na kuiongeza tena. Kwa Kikuyu inasemanga hivi, rehe indo icio makũmbĩ maihũre, maihũre to. Alafu maihũraĩ. I'm not good in that. Let us not pretend. So that is according to what Pastor Kanyari was preaching. But watu walikuja wakagundua huyu jamaa alikuwa anaweka potassium permanganate 7 kwa vidole zake, ili akikuosha anakudanganya ati ona maji ishaanza kugeuka ikakuwa damu. Na sasa hiyo ni potassium permanganate 7 alikuwa anaweka hivi kwa kucha. So ikiingia kwa maji huanga ina react, maji inakuwa kaa damu. Sasa akikuosha miguu alafu ikae hivyo, hata yeye si utabelieve, hey, mimi nimesamehewa na magic isha happen. Alafu kuna ingine alikuwa anasemanga kwa radio, ni hii ni kukumbusha ili ujue who Pastor Kanyari is and how dramatic he can be. Alikuwa anakuambia guza redio yako, unashikilia mkono kwa redio, alafu anakuambia toa sadaka ya 310, afu urudie hii maneno nyuma yangu, utaweza kupona hiyo kansa, utaweza kupona hiyo ugonjwa ya sukari. He tried to manipulate people into that particular direction. Na Betty Bayo at that particular time akakuja akakuwa mpenzi wake Pastor Kanyari, wakapata watoto wawili. And then one particular day KTN, kuna jamaa fulani alikuwa anaitwa John Allan Namu, wakishikana na ule mbunge wa huko anaitwa aje, ule Ali ule wa na sasa hili ni jaramandia la uhalifu. That particular, walishikana na Mohamed Ali waka expose Pastor Kanyari venye alikuwa na con watu, ikawekwa kwa TV. Immediately Betty Bayo aliona na hakuwahi jua bwanake ni conman. Oh my God, waliachana hapo hapo. Because how can you lie to a guy? You know, heri udanganye msichana, umwambie tutakuwa tukifanya hivi tuna con watu. At least mko mkicon watu wakijuanga. Lakini unamdanganya you are a man of God, alafu akuje aibike dunia mzima. Na alikuwa msanii wa gospel. Oh my God. Hiyo kitu iliyoshangaza watu wengi, sema heartbreak. Alafu saa hii Kanyari anajifanya venye alikuwa anapenda Betty Bayo na alimdanganya. You know, kumdanganya alafu jina ichafuke kwa TV. That is a bad thing. Then watu wameanza kuuliza, Pastor Kanyari, stop these particular dramas. Why do you keep on bringing this particular drama wherever you go? Na watu wameanza kuambia Kanyari sasa, mahali imefikia, please, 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 Kanyari wetu, tunakuomba utulie, wacha drama nyingi. Because kama wewe ni prophet venye huanga una claim wewe ni prophet, Mungu angekuonyesha kwa ndoto yako that Betty Bayo ni mgonjwa na wewe ungetumia hizo nguvu zako kumponya. You know? Sasa si mnaona Kanyari sio prophet. Anaweza kuwa pastor ndio, lakini sio prophet. Amepatwa na scandal. Bado wako kwa ile church. Na saa hii asubuhi ashaleta drama. Tutaenda candle lighting wapi? But let me tell you one particular thing. Watu walikuja pamoja, the whole committee, wakasema candle lighting itakuwa pale CFF. So we are going to honor the what majority of people said. Because majority walikuja hapo wakadecide tunaenda huko. Huko ndiko tunaenda. Tunaenda CFF kwa Bishop Wanderi. We will do that particular candle lighting. Tutafanya memorial na Pastor Kanyari, tafadhali unafaa uongereshwe. Hii tabia yako ya sijui unaropokwa saa zingine, ai, is it normal? What is happening? My guy, you need to be stopped.